Wapenzi wa Bunge, hatimaye bibie Anerlisa ameamua kusalimu amri na kuivua pete ya ndoa, pete ambayo aliivaa kwa raha zake tena bila kulazimishwa na mtu, huku pia akionekana kuwa mwenye furaha sana wakati anakwenda kuolewa rasmi na mumewe Ben Pol. Lakini pia tunafahamu kilichotokea juzi kati na kikamsababisha Anerlisa aongee vitu vingi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, akimlaumu mume wake kwamba hawapo sawa na amekerwa na yeye mumewe kwenda live na kuanza kuzungumza issue za kifamilia na vitu kama hizo, huku pia akidai hapendi kabisa mambo ya familia yake kuingizwa kwenye mitandao na amejisikia vibaya na she is very ashamed na kile ambacho bwana wake ama mumewe ameendelea kukifanya. Of course, toka pale maelewano ya kwake Anerlisa na Ben Pol hayapo vizuri, na tumeshasikia stori nyingi sana sana kuhusiana na hili sakata na vitu vingi sana tumeshawaletea exclusively kabisa hapa hapa, na tukaeleza kila kitu ambacho kinaendelea, lakini pia tukawaambia jinsi ambavyo Anerlisa amekuwa msaada mkubwa sana kwake Ben Pol, kafanya makubwa, kabadilisha maisha ya Ben Pol. Tunakumbuka hata mrembo Don Masha ama Mashalavu alieleza kile ambacho kilikuwa kimetokea before Ben Pol kuwa the Ben Pol we see now. Tunafahamu alikuwa akiishi maisha fulani hivi ya kawaida sana, mama yake alikuwa mama ntilie na walikuwa wakiishi maisha duni sana, na yeye Ben Pol amehaso sana mpaka kufikia ndoto zake, lakini pia kama Zari vile akaokota zari la mentali na kumpata mtoto wa kigogo Anerlisa ambaye amebadilisha maisha yake completely kabisa. Lakini pia tukafahamishwa tayari alikuwa ameshaanza kufundishwa jinsi ya kurani biashara za baba yake mzazi Anerlisa, cause walikuwa wamemuelewa hivi, lakini ndo hivyo Ben Pol amechezea shilingi, ametikisa kibeliti na mambo yameharibika sana, na Anerlisa design fulani kama amechukia sana, ameamua pia kuivua pete ya ndoa. Hatujajua kama amepewa taraka ama ameomba talaka ama imekuwa vipi, lakini pete haionekani tena kidoleni kama mwanzo. Na hivi sasa yale mapicha picha baina ya Ben Pol na yeye Anerlisa hayapo tena, kila mtu yupo na hamsini zake. Tunafahamu pia tayari kila mtu amemunfollow mwenzie kupitia ukurasa wake wa Instagram, wamepeana block mpaka kwenye mitandao ya simu, so mambo hayapo sawa kabisa. Lakini pia kuvua pete kumezidi kuongeza utata katika hili sakata, na watu wengi sana wanajiuliza kama Ben Pol atatoka kipande cha Kenya na kuamua kurudi Tanzania kisha kuendelea na mziki kama ambavyo alikuwa akifanya zamani. Mind you, Ben Pol pia alikuwa ameanza kustop kufanya mziki hivi kwa sababu alikuwa ameconcentrate zaidi kwenye kurani business za familia ya Karrueche, lakini ndo hivyo kachezea shilingi na itabidi arudi kule ambako alitoka. Imekuwa ni surprise ya kutosha tu, lakini pia watu wengi sana wamekuwa disappointed sana na Ben Pol kwa sababu alikuwa amepata kitu fulani hivi cha kumuondoa kwenye umaskini na amekichezea kwa vitu vya kijingajinga hivi, na imekuwa ni shocking news sana kwa watu wengi sana, huku pia wengi wakisema masikini akipata tako hulia bwata, na ndicho kilichotokea kwake Ben Pol. Hata hivyo pia Anerlisa ameonekana kuuma msimamo wake kwa sababu taizi hataki kabisa kitu chochote ambacho kinahusiana na Ben Pol kisikike kwa upande wake, na ameendelea kuwa busy na issue zake zingine ambazo ameendelea kuzifanya, jambo ambalo pia limesababisha maneno yawe kama yote kwenye mitandao ya kijamii, lakini still bado hatujajua kama tayari wamepeana talaka na kila mtu ana hamsini zake mpaka hivi sasa. So hizi ni lashalasha na mvua za mwanzo ambazo ni viashiria kabisa mambo hayapo sawa mpaka hivi sasa baina ya Ben Pol na bibie Anerlisa. Ukistiki na sisi utafahamu kila kitu kupitia hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako wa kwanza kupewa taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na share pia utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.